Siku ya leo tuko hapa Gatuanyaga tukiwa na wewe Jack Ma, tukaambiwa ati contractor alihama, aonekani alienda wapi. Na mimi saa ile mmenichagua kama mjumbe wa hapa, nimeenda Nairobi nikatafuta nani alikuwa contractor, nikamuuliza shida ni gani, akaniambia hakuwa na ubaya yeyote, ni kwamba pesa hakuna, ni pesa hakuna, ndio barabara haijatengenezwa. Na mimi nikacheza kama mimi, nikarudi Nairobi, nikazunguka kwa Murkomen, mliniona, na Murkomen akasema ya kwamba pesa ndio hiyo imeingia, contract atarudi mashinani. Na ndio watu wetu, ile ndoto tulikuwa nayo ya kutoka hapa kwenda Monyo, Gurai Monyo, Githima, tuione na hii macho.
Vile viongozi wamesema, sisi tumetoka Kenya Urban Roads Authority, sisi ndio tumekuwa tukiangalia barabara, na tulikuwa hapa wakati barabara mradi ilikuwa inaanza mnamo 2020. Tukakuwa na stakeholder meetings, tukaeleza vile tutajenga barabara, tukaelewana, na vile wamesema changamoto ikatokea pesa, na sasa vile mmesikia mheshimiwa mbunge amesema tutakuwa na ushirikiano na sasa contractor atarudi. So tunaomba tuendelee na hiyo ushirikiano na tunawahakikishia sasa barabara tutakamilisha.
Mimi nimesimamia Kenya Urban Roads Authority Central Region na nimekuwa na shida kusikia kila wakati complaints ya barabara imesimama, lakini shida ilikuwa pesa. Mheshimiwa hapa nimesikia ametuhakikishia ati atakuwa anafuata hiyo pesa ndio njia isimame tena. Na nimesikia mheshimiwa MC akisema, na ni kweli hii njia ikitengenezwa tutakuwa na transformation, mtakuwa mnasafiri mzuri, bei za chapa zitapanda na kila kitu kitakuwa mzuri. So tuendelee kusaidiana vile mnasaidia na wenye wanajenga, tuendelee tu hivyo, lakini contractor ameambiwa na nataka kurudia, usilete watu wa nje kufanya kazi huko, uchukue watu wa hapa kufanya kazi. Asante.
Barabara ndio uchumi wa nchi, barabara ndio watu wote wanategemea. Nchi haina barabara haiwezi kuitwa barabara, lakini kwa sababu itakuwa na barabara, watu wakienda, mtoto akipelekwa, akienda shule anapelekwa mara moja, mtu akiwa na amegojeka, hii barabara itakuwa mtu anapelekwa haraka haraka. Tunaomba serikali iendelee hivyo na mheshimiwa wetu akanyagia hapo hapo.
So hata wale akina guka wetu wanashukuru juu tulikuwa tunawabeba hata tukiwalipisha 200 bado wanaumwa na mgongo. So hata saa hii kutoka pale Monyo kwenda Githima, mimi naona ikiweko tu lami tutakuwa tuna
Ya kwanza tuliahidi na tumetenda. Ya pili, sisi na Jack Ma tutakuwa tunatembea hapo shuleni tukileta maendeleo. Ni sawa? Mwenyezi Mungu ampende na hii ni ujumbe kutoka kwa Steven. Steven, kwa sababu yao wakitoka shule magari isiwe inawakanyanga. Thank you very much. Tukae hapo na mheshimiwa, alafu sisi na Jack Ma tukuje hapa kidogo.
Line ya Airtel 4G free of charge. Kisha tunakuzawadi 100 MB of data. Karibini kitambulisho chako upate line ya kisha tunakuzawadi 100 MB of data. Karibini kitambulisho chako upate line ya Airtel 4G free of charge.
Karibia na kitambulisho chako upate kitambulisho chako upate laini ya Airtel 4G free of charge. Kisha tunakuzawadi 100 MB of data. Karibia na kitambulisho chako.